Isaya sura ya 60 anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa kuwa nuru yako imekuja, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Anasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Tunaanza kuona vitu viwili. Cha kwanza tunaona giza, lakini cha pili tunaona nuru. Hebu sema giza na nuru. Sasa tunataka twende mbele zaidi katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Maana yake nchi haikuwa na kitu, hapakuwepo na chochote ambacho nakiona leo, hata mwanadamu hakuwepo. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa nini ilikuwa ukiwa na utupu? Anasema, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mahali ambapo pana giza hapawezi kuonekana. Chochote ambacho kina giza hakiwezi kuonekana. Mahali ambapo pana giza hapawezi kufanyika jambo lolote zuri. Na ndio maana mabaya mengi yanafanyika gizani. Giza linapokaa mahali hakuna kinachozaliwa mahali hapo. Giza linapokaa mahali hauwezi kuona baraka, hauwezi kuona mafanikio, hauwezi kuona fursa, hauwezi kuona mpenyo kwenye maisha yako. Sasa giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji, nchi ikawa ukiwa tena utupu, haikuwepo na kitu. Giza likiwa juu ya mtu ama likiwa kwenye familia ya mtu, hakiwezi kuzaliwa kitu, haiwezi kuonekana mafanikio, hayawezi kuonekana baraka, hauwezi kupiga hatua za kiuchumi, kwa sababu kuna giza limekaa maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Roho wa Bwana akaja akatulia juu ya vilindi vya maji. Roho wa Bwana maana yake anazungumziwa Roho Mtakatifu. Ile ni ara kubwa. Unapoona ara kubwa maana yake ni Roho wa Bwana, ni Roho Mtakatifu. Kuna Mungu Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Hakuna miungu mitatu, Mungu ni mmoja. Lakini ndani ya Mungu Baba kuna nafsi tatu: nafsi ya uwana, nafsi ya ubaba, nafsi ya uwana na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Roho wa Bwana alipotulia juu ya vilindi vya maji, kazi yake nini? Alipotulia juu ya vilindi vya maji, maana yake aliliondoa giza, pakawa na nuru. Ndipo Mungu akaanza kuumba. Na alipoanza kuumba, vile vitu vikaanza kuonekana. Kuna mambo yakaanza kuonekana, kuna biashara zikaanza kuonekana, kuna kazi zikaanza kuonekana, kuna majumba yakaanza kuonekana, kuna safari zikaanza kuonekana. Leo ni maombi yangu kwa jina la Yesu aliye hai, Roho wa Bwana atulie juu ya vilindi vya nyumba yako. Roho wa Bwana atulie kwenye familia yako. Roho wa Bwana atulie juu yako, ili mambo mazuri yaonekane na giza liondoke katika jina la Yesu aliye hai. Sasa hauwezi kuziona baraka, hauwezi kuona mafanikio kama kuna giza. Watu wengi wanatumia nguvu kubwa kupambana kwenye maisha, wanatumia nguvu kubwa kupambana Mungu awatetee, lakini hawaoni kufanikiwa, hawaoni kupiga hatua kwa sababu kuna giza.